Okay, mtazamaji wa Tanganyika TV, Charles Msambia kwa mara nyingine tena na kutambulisha kwako kiongozi Jackson Ikundu. Ana majina mengine. Leo amewasili katika kambi yetu ya wakimbizi wa Nyarugusu. Sijajua lengo na mazumuni ya kufika, sijua amefika kikazi au vipi. Atatuambia. Yuko peke yake, amemwacha mwenzie Zezeta. Hatujui yuko wapi. Vyote atavizungumza. Karibu kiongozi, habari ya saizi?
Asante.
Za asubuhi.
Salama.
Bila shaka umefika, mashabiki wako wangetaka kujua nini na lengo ya wewe kufika katika kambi yetu tena kwa mara nyingine.
Yeah, kiukweli mimi lengo langu la kufika hapa zaidi ilikuwa ni kwa ajili ya uzazi. Nimekuja tu kwa ziara zangu za kawaida, sikuja kwa ajili ya kikazi zaidi, hapana. Bali nimekuja tu kwa ziara za kawaida, haswa kwa ajili ya kuja kumuona mwanangu na mke wangu pia. Yeah, hicho tu ndo kitu ambacho kimenifanya nije hapa kambini.
Kwa kikazi hujafika kabisa.
Mimi sijaja kwa ajili ya kazi, hapana.
Mashabiki wako wakisema kuwa uache na dondosha hata kitu kidogo tu, vipi utakuwa na tamko gani?
Ni jambo ambalo haliwezekani kwa kuwa mimi sijajipanga kwa ajili ya hilo. Mimi nimekuja tu kwa ziara zangu za kawaida, maana si unajua inawezekana mtu akija kikazi anafanya kazi, mambo ya familia yanakuwa ni kidogo na ya bullshit. Lakini kwa sasa sipo kikazi, nakuja kwa ajili ya familia kwanza.
Umeingia kificho ficho kambini, hata kutoka mja utoki, unakaa kaa ndani tu. Nini maana yake?
Ni kwa sababu najua kambini na shabiki wengi sana, so wakijua au wakiniona lazima watanifuatilia na watahitaji nifanye jambo wakati mimi sijaja kikazi. Na ndo kwa maana nimeona bora nikae zangu karantini humu ndani, yani bora nikae ndani, nikae kimya hadi pale ambapo ziara yangu hii ya kibinafsi itakapoisha, alafu nirudi kwenye makao yangu.
Kaluta Zezeta sasa hivi yuko wapi? Yupo Kigoma au?
Kaluta yupo Kigoma tu. Yeah, yeye hajaja kwa kuwa isingewezekana sote tuje kwa pamoja. Yeah, ndo kwa maana mimi nimepata fursa, maana ni kama likizo yangu. Yeah, ni kama kalikizo tu kwa kazi zangu nilikopewa kwamba niende niangalie familia, ndo ilibidi nije, lakini Kaluta hajapata hiyo nafasi ya kuja kunishindikiza kwenye likizo hii.
Asante sana. Mashabiki wako wakutegemee kuwasili hapa mwezi upi au tarehe gani? Kikazi zaidi.
Kiukweli hivyo vitu vinasetiwa na mabosi wangu, so mimi siwezi kusema kwamba wategemee hivi, maana nisije kuwa muongo. Naweza nikasema wategemee tariki fulani au mwezi fulani, na huo mwezi ukaja ukatokea au hizo tariki zikafikia afu sijaja, hiyo inakuwa sio fair. Kwa hiyo siwezi nikazungumza chochote, maana hicho kitu kweli mpango upo wa kuja kikazi hapa kambini, lakini hiyo wategemee kwa mabosi wangu. Yaani mabosi wangu akishakuwa wamekamilisha hilo jambo, basi hiyo haina shida.
Okay, mashabiki bila shaka na watazamaji wa TTV. Jackson bado anaendeleza tu maneno yake japokuwa hajaja kikazi zaidi, lakini tulitaka tujue kwamba ratiba zake zikoje kwa mashabiki wake, ana vionjo vingapi ambavyo anataka waambie, na ziara yake zinafuata kama akitoka hapa anaelekea wapi, na baada ya hapo mambo anakuaje. Kwa mashabiki wangetaka kujua nini ambacho unawaandalia.
Yeah, mimi kiukweli kama sherehe ya uzazi ilipita toka jana juzi, nafikiri mashabiki wangu baadhi walikuwepo, walifurahi sana, na hata hivyo walikunywa, walifurahi. Yani hata na mimi pia hicho kitu pia nimekifurahia, maana wamefanya jambo la msingi, wamenisapoti familia yangu. Hakika niliwashukuru wote ambao walifika kwenye huku mnasemaje mchiriko.
Mchiriko.
Nafurahi kwa pondaje, Kongo anasema pondaje.
Kongo anasema pondaje.
Kwa hiyo nilifurahi sana wote waliokuja kupondaje ya mwanangu. Hakika Mungu awabariki sana. Wawe na yani wa kike mali hiyo baba.
Alikuwa mtoto wa kike?
Hapa ninapiga hesabu na kiukweli ataunga ndoa.
Dola elfu ngapi?
Ataunga ndoa na hata hivyo nilikuwa napiga hesabu huenda inaweza ikawa japo hata tutaangalia kadiri na gisi, maana mwanangu ni mrembo sana, so inatakiwa niangalie gisi sana gisi atakavyokuwa na urembo wake.
Kafanana babake.
So nitapiga hesabu kimoja kimoja, kichwa kina bei yake, miguu, kifua, nini, yani vitu kama hivyo.
Kwa hiyo kila kitu kitakuwa na bei yake kwa mwanangu.
Eti
Kwa hiyo atakayeoa ajiandae.
Acha omi.
Yaani ai omilangini bila vivyo, so I say talina bahati.
Okay, sawa. Sasa kikazi zaidi, kuna baadhi ya filamu ambazo unatarajia kutoa?
Ye, ndio zipo nyingi tu sana na kolabo nyingi ambazo yani nikitoka hapa direct naingia Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuandaa hizo filamu ambazo zipo ambazo naziandaa sasa hivi. Yeah, ndio.
Safi sana. Kuna baadhi ya wengine wasanii ambao mnatarajia kufanya nao ziara au tuseme collab
Yeah, kolabo ndio wapo.
kama kina nani?
Kuna Lingo tunafanya naye pamoja na Nkojani. Yaani nikitoka hapa ndo inakuwa safari kabisa kuingia huko Dar ili kwenda kukamilisha hilo jukumu.
Vipi, mtashirikiana na Zezeta au itakuwaje hapo?
Da, kiukweli Zezeta hatakuwepo maana na yeye pia amepewa likizo, anatakiwa na yeye akaangalie familia DRC. Yeah.
Sawa, ukitoka katika kambi hii kuna kambi zingine ambazo unatarajia kutembelea?
Ndiyo zipo kikazi, lakini zile sitembelei kwa ziara ya kifamilia, hapana. Zile nazitembelea kikazi. Kuna kambi ya Malawi, kuna kambi ya Kenya ambayo ile ni kambi ya Kakuma, nayo pia tunahitajika huko. Kuna ile kambi ya Mozambiki, yeah, nayo pia tutafika huko, na kuna kambi ya sijui kama mashabiki, labda tena nitaangalia kwenye peji yangu ili nione kama ni kambi gani nyingine. Kwa hiyo ni kambi zaidi kama ya 4 hivi au 5 ambazo pia tunahitajika kwenda kwa ajili ya kufanya burudani na kufurahisha mashabiki zetu ambao wako kule muda mrefu hawajawahi kutuona live, kama watu wa kambini wanavyopata chance ya kutuona mara kwa mara.
Kwa hiyo tuseme kambini hapa we kufika kikazi itachukua kama vile mwaka au miezi 7 au hivyo.
Siwezi nikasema hivyo kama itachukua miezi au miaka, maana sio hivyo.
Maana ziara ni nyingi, takriban kambi 4 zote.
Yeah. Yani vitu ni vingi, so mimi kusema jambo sasa hivi naweza nikadanganya, ndo kwa maana yani yaliyo mengi sana yapo kwa mabosi wangu, maana wao ndo wanapanga. Lakini hata hivyo kuna mpango pia tena wa kuja hapa kwa mwezi huu, mwezi wa 12 kama hivi, kwa kuja kwa maana na mimi pia nimealikwa kwenye award ya Best Artist ambao itakaofanyika hapa kambini, ambayo hii inaandaliwa na akina King Villa sijui na wengine waandalizi fulani fulani. Hiyo pia nimealikwa kama mwalikwa rasmi, nitakuwepo hapa pia kwa ajili ya hilo.
Safi sana. Utakwenda umevalia nguo zako za kazi au na ndevu zile bandia bandia au utaingia kimheshimiwa pale?
Unajua mimi kwanza walikuwa wameniweka kwamba mimi pia ni mshindani, lakini sijui kama walikuwa wanafikiria nini kwa kuniweka pia na mimi niwe mshindani. Ilikuwa sio fair, maana hata hivyo baadhi ya wanakomedi wa hapa walilalama sana kwa ajili ya hilo swala, maana ilikuwa sio vema mimi kuwepo mshindani, na kama unavyojua talenti nilionayo, so ndo wakaja kuona hapana, bora mimi niwe basi mgeni rasmi au jaji fulani ambao nitasaidia wale majaji kwa upande wa comedy. Kwa hiyo nitakuja niko kidogo na ka muonekano, so sio kama lakini nitavalia ile suti yangu, maana hiyo maana ndo suti ya heshima ambayo takiwa nivalie ile suti, maana ndo suti ya heshima nilionayo, ndo inatakiwa niwepo nayo ile.
Oh, ile kubwa na ile kofia yako.
Maana huwa siachi kofia popote nilipo, lazima niwe nayo.
Okay, safi sana. Kwa kumalizia malizia, hebu wapatie watazamaji wako au mashabiki kionjo fulani tu hapa.
Da, bwana we nishakwambia sijaja kazini.
Eh. Ah, sawa, si hapo ni kionjo tu, hata nadumbukiza afu tunaaga mashabiki.
Ni hatari. Yaani mimi nikiwa nipo katika hali hii waga mudi sinaga kabisa, lakini da. Aisee. Yaani sura ya mwana sura. Sura ya mwana.
Yaani obe mlume sula. Abe. Sula yobe mlume mtoto iko sura za kiboko. Bako tenda nivo ukose nani upate ujaliwe sura. Inwele too much. Too much. Ile too much.
Okay bwana.
Yaani mimi mudi sina.
Ah, yaani hadi wewe umevaa zile suruali zako
Yani hadi ukiona nimeshapigilia ile, yani hapo ujue hapo nipo tayari kabisa kwa lolote lile.
hadi na mwendo na chenchi nakodoa mpaka na macho.
Yani kila kitu kabisa. Yani vyote, yani
Yaani system gani ambao wako natumia pale?
ile inakuwa mtu tayari umeshakuwa kazini. Unajua mtu upo kazini una mambo mengi, lazima unakuwa yani haupo tena, upo attention na kazi, tupo busy na kazi muda wote.
Yaani hadi macho unayatoa.
Yale mambo mengine tena yote huwezi uka unayafikiria. Macho ndio si umeshakuwa kazini, sura ya kazi imeshakuja, una mudi. Mambo yanakaa vizuri, yani una ni wewe sasa kabisa, yani kila kitu lazima unakichange kwa haraka tena wepesi sana.
Eti na kutembea. Okay, waambie kitu mashabiki wako kwa kumalizia.
Ya, mimi nawapenda sana mashabiki wangu. Yeah, nimekuja lakini si kwa ajili ya kazi kama alivyosema, ni ziara tu ya kuja kumuona mwanangu, hicho tu. Lakini yangekuwa masuala ya kazi ningefanya kazi, lakini kwa ajili ya kuja kumuona mwanangu, hicho tu ndo kitu kilichonileta hapa kambini. Hivyo nawapenda sana na tena nawashukuru sana. Endeleeni kufuatilia mambo yangu, na mimi bado nitazidi kufanya yaliyo vema sana tena mengi ambayo itazidi kuwafurahisha mashabiki zangu. Hakika nawapenda sana tena zaidi ya sana. Yeah. Na waendelee pia kufuatilia Tanganyika TV.
Okay. Okay, wana mtazamaji wa TTV Charles Msambia, nilikuwa na Sebastian nyuma ya kamera ambapo alikuwa akitengeneza mambo vizuri. Okay, kama ulivyosikia alivyosema bwana Jackson wa kizazi kipya, sina maneno mengine ya kuongeza, lakini kuna swali fulani ambalo nilikuwa nataka nimuulize, maana sema tu ajaja kikazi. Yeah. Okay, nitamuuliza hata siku nyingine tutakapokutana.
Utajua wewe.
Bye bye bwana, usikose kulike na kusubscribe channel yetu ya TTV Alamsiki.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.